Kwamba Mungu amenitendea kwenye ibada ya Jumapili jioni ya masaa matatu ya ukombozi.
Amen.
Kuna tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua maisha yangu yote hadi sasa, ila kwenye ibada ya masaa matatu ya ukombozi tatizo hilo liliweza kuondoka. Mimi nilizaliwa kwenye madhabahu ambayo kiufupi haimjui Mungu, sio Waislamu, sio Wakristo. Ni madhabahu ambayo hiyo kanisa inaitwa
Wamaele.
Wamaelo, ambao madhabahu yao wamejenga makaburini,
Kanisa limejengwa makaburini. Katikati ya makaburi au makaburi yanakuwa yanalizunguka kanisa.
makaburi yanakuwa yameizunguka
Kwa hiyo watu, kanisa linajengwa hapo katikati.
hapo katikati.
Ehe.
Nimezaliwa pale. Kuna hali ambayo nilishindwa kuelewa kwa sababu maisha yangu yote nilikuwa nikiishi na wenzangu, tukiongea jambo ambalo likinikwaza nilikuwa nawaambia, laiti kama mngejua mnayezungumza naye sio mtu, msingezungumza naye.
Ndio. Yaani wewe ulikuwa sio mtu. Wakiongea naambia laiti mnajua mimi sio mtu. Ehe.
Ila namshukuru Mungu ameweza kunisaidia, kunifungua, nimepona, kwa sababu maisha yangu yote nilikuwa najikuta nipo kwenye msitu mkubwa. Sasa sijajua ndio kwenye makaburi, sijui. Maisha yangu yote kwenye msitu mkubwa, kila wiki nilikuwa naota ndoto nipo kwenye msitu mkubwa. Hali hiyo mimi imenitesa sana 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 sana, ila namshukuru Mungu, siku ya Jumapili masaa matatu ya ukombozi na vile jioni kwenye ile ibada, hakika Mungu yupo kwenye madhabahu hii. Kuna nguvu ambayo ilionivaa kiukweli sikuweza kuelewa, nikajikuta nipo sehemu ya giza, sehemu ya giza, tena giza nene, sauti nikawa nasikia kwa mbali, ila Mungu alivyo mkubwa aliweza kuniondoa kule. Vile vile tumboni mwangu kuna nyoka mkubwa ambaye aliotoka kwenye mdomo wangu kiukweli, kwa
Alitoka nyoka mkubwa, pole pole kwanza. Nyoka mkubwa alitoka mdomoni kwako.
mdomoni kwangu nilimwona kwa macho yangu mawili alivyotoka, yani alitoka akapotea.
Ulimuona alivyotoka ameenda akapotea.
Ndio
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
kwa namshuhudia Mungu kwa matendo makubwa ambayo alitendea. Alipotoka ghafla nilisikia tumbo limevurugika, likavurugika kweli kweli. Ghafla nikasikia kama vile utumbo umekatwa, na hapo nikawa nimefunguliwa. Hakika Mungu wa madhabahu hii anaponya, anafungua, anaokoa.
Ongeza makofi. Nawe Bwana akuponye, akufungue kila vifungo vilivyokamata maisha yako.
Amen.